Mimi ni mchungaji na nataka niseme mambo mawili. Kwanza, let's live by faith. Tumwamini Mungu. Tumwamini Mungu ya kwamba Mungu anaweza. Badala ya kushikwa na hofu na kuingiwa na hofu kubwa ambayo ukiiruhusu hofu ikakuingia itakufanya usifanye kazi zako vizuri, itakufanya usiende kazini, itakufanya hata kupika usipike. Na hofu inaweza ikakufanya, hofu ya ugonjwa inaweza ikakufanya wewe ukafa kwa hofu na sio kwa ugonjwa, ukafa tu kwa hofu. Kuna watu, mimi kama psychologist, kuna watu wanaweza wakafa kwa sababu ya stress.
Tuiondoe hofu. Hofu ni ugonjwa mkubwa kuliko korona. Hofu, hofu, hofu. Tuimalize hofu na tuendelee kuchapa kazi kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yetu.
Stress zikiwa nyingi utapata hofu, anxiety, phobias na mambo kama hayo ambayo yanaweza yakaathiri emotions zako, hisia zako, na ukajikuta unapoteza taste of life kwa sababu ya matatizo kama hayo. Kuna mahali nimesikia mtu amejinyonga, mtu ameona maisha hayana kazi, hayana umuhimu tena, mtu anaamua kujinyonga. Hiyo ni kwa sababu ya hofu. Kwa hiyo nawataka Watanzania tuondoe hofu, tumwamini Mungu. Mungu yupo, ana uwezo wa kutuponya na kutufungua. Na nilipokuwa nalitafakari jambo hili, mimi kama mchungaji, Mungu alinipa andiko ambalo nataka nikusomee wewe msikilizaji, bila kujalisha dini yako, uwe Mkristo au Muislamu, hii inakuhusu. Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 35 na mstari ule wa 4, Biblia inasema, waambieni walio na moyo wa hofu. Mungu sasa ananituma mimi kama mchungaji na mwalimu Dr. Mitimingi niwaambie, maandiko yanasema waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo. Jipeni moyo wa Tanzania, msiogope. Biblia inasema tazama Mungu wenu atakuja na kisasi. Hii korona inayokimbiza dunia, tukimkimbilia Mungu na kumlilia Mungu kama ambavyo rais ametangaza kwamba kila mmoja apige magoti, kila mmoja afunge, aombe, amuombe Mungu. Tukimlilia Mungu kwa uaminifu, maandiko yanasema Mungu atakuja na kisasi. Yaani ni kama kusema Mungu atakuja anauliza, iko wapi hiyo korona? Iko wapi hiyo korona inayowatesa wa Tanzania? Iko wapi hiyo korona inayowatesa wa Afrika? Iko wapi hiyo korona inayotesa ulimwengu? Maandiko yanasema Mungu atakuja kwa kasi kupambana na hii korona, kwa sababu madaktari wanaweza wakahangaika sana wakashindwa, lakini Mungu ambaye ndiye amemuumba mwanadamu na kila kitu ambacho tunakiona ulimwenguni humu, Mungu anaweza kuja. Maandiko yanasema Mungu atakuja na kisasi, lakini maandiko yanasema Mungu atakuja kuwaokoa ninyi. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Mungu, kwa sababu maandiko yameahidi ya kwamba Mungu atakuja kutukomboa na kutuokoa sisi. Lakini pia wito wangu mwingine kwa Watanzania ni kuwaomba kwamba tujiepushe na taarifa zisizo sahihi. Leo hii watu wanatengeneza stories, watu wanatengeneza clips, watu wanaunganisha unganisha picha za matukio mbalimbali. Kuna watu wengine walishakufa sehemu zingine huko na kule. Watu wanachukua hata picha za zamani kusema hawa ndio wamekufa kwa corona, hawa ndio wamefanya nini. Hebu tuziache mamlaka zinazohusika zitoe taarifa za sahihi, kwa sababu hizi taarifa za uchochoroni zinaendelea kuongeza hofu kwa watu, zinaendelea kuongeza hofu kwa watu na kujikuta ile hofu inawakimbiza watu na kukimbilia katika maeneo ambayo yatawafanya sasa hata kama ilikuwa wasiambukizwe wakajikuta wameambukizwa, kwa sababu hofu imewapushi na kuwapeleka mahali pengine. Kwa hiyo sio kila taarifa inayotembea kwenye mitandao, social media, sio kila taarifa inayozungumzwa mitaani ni ya kuipokea na kuiamini. No, tafuta taarifa iliyo sahihi na dhibiti taarifa unazozipokea. Usikubali kupokea kila aina ya taarifa. Sisi Wakristo, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Chochote mtu anachokisikia atakiamini. Ukisikia habari njema utaziamini habari njema. Ukisikia habari mbaya utaziamini habari mbaya. Kwa hiyo funga mlango, funga milango ya watu wanaokuletea habari mbaya zinazokuongezea hofu na kukufanya usiwe na amani, uishi katika mazingira ya kuona kwamba umeshakufa wakati bado ungali hai. Funga mazingira na milango inayoingiza hofu, ziache mamlaka kamili, mamlaka sahihi ndiyo zitoe taarifa muhimu katika hii.